Rafiki ni nani? Ni solo project ambayo nimefanya, lakini baada ya muda mrefu kujaribu kumpusha Bella na kundi ambao tuliamua kuanzisha The Amazing. Kwa hiyo ilikuwa nimekaa kimya kidogo mimi mwenyewe pia kwenye solo project zangu, lakini kupata idea ya Rafiki na namna ya mdundo ambao nimetumia, kwa sababu niliangalia nyimbo gani ambazo zina trend kwa saizi, hasa kwenye wasanii wa rap pia. Nikaona kuna gap kwenye aina ya huu muziki ambao pia ni muziki ambao mimi naukuhakikishia 100% hata tukienda kwenye show, yani haijalishi hata watu wawe wamejua track hawaijui, lakini when the beat drop watu unaona kabisa wanapagawa. Kwa hiyo niliona inabidi nipige beat fulani ya hip hop old school na nijaribu kuimba content ambayo itamgusa kila mtu, yani kuanzia rika, jinsia, au sio? Kwa sababu kila mtu ana marafiki, au sio? Yeah, kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni solo project na niliangalia wapi kuna chance kutokana na muziki ambao una trend kwa saizi, kwa nikaona aina ya muziki ambao mimi nimepiga kwa saizi niko peke yangu, hamna rapper yoyote ambaye ana aina ya muziki ambao labda anaweza akawepo, lakini kwenye mainstream raps
Sio sana.
sio sana. Yeah.
Okay, na baada ya kufanya hiyo kazi, baada ya kuiachia na nini, feedback ya simu za wana kukucheki zikoje?
Yeah, imekuwa kubwa katika nyimbo ambazo mimi nimesha kutoa pia kama solo project, nyimbo ambayo unapata positive impact kubwa, yani kwamba watu wengi wanakupigia simu na wanakuambia kwamba hii ndo noma, hii ndo noma. Wamekuwa watu wengi sana, na unafahamu aina ya muziki ambao nimepiga, yani kwa asilimia kubwa hata wewe mwenyewe umesema ngumu. Yeah, inakuwaga ile support fulani tu mtu kwamba kuna watu ambao wanaonaga sio nani zao, lakini kuna mtaa, au sio? Ushahidi unatoka mtaani na mtaani mzee, watu wamefeel.
Hakuogopa.
Na ukiachana hata aina ya muziki, hata aina content pia, ujumbe ambao nimejaribu kuimba umewagusa watu wengi pia, haijalishi jinsia, wanawake, wanaume.
Marafiki wengi masnitch.
Yeah, kuna snitches niggas kibao, yani unajua.
Okay.
Yeah.
Na idea ya kumshirikisha Bella, alafu umesema ni solo project, ilikuwa kama kundi hivi.
Yeah, kwa sababu muda mwingi hata ninavyokuwa na rekodi tunakuwaga pamoja. Kwa hiyo tulipata idea kwamba tukipata sauti za kike zitakuwa noma, na Bella ana uwezo mzuri wa kuimba. Na yeye ndo alikuwa na ile idea, yupi rafiki? Yeah, nikaona bwana hii noma mbona ina bang, kwa sababu nilikuwa nataka mimi niiache vile vile, nikaona itakuwa sasa yani ndo haimezeki yani. Unajua? Yeah, nikamwambia basi piga piga hayo mayonnaise hapo, lainisha yani.
Lakini sasa ni point kwamba umeamua kufanya na Bella tena, inakuwa kama yani kama kundi. Kwa nini usi angalia demu mwingine ambaye
Yeah, inakuwa kama kundi kwa mitazamo ya watu ambao sio waelewa. Kwa sababu taarifa zishatoka.
Kwamba
Taarifa zimetoka kwamba hii ni solo project. Sasa kama uelewi, yani labda hilo ni kosa lako wewe, lakini taarifa zimetoka tu ni solo project. Mimi hata kama nafanya solo project naweza nikamshirikisha Bella, au hata Bella anafanya solo project anaweza kanishirikisha, lakini ikatambulika kama solo project.
sasa okay, anyway, utofauti wa solo project hii na nyimbo zenu za kundi ni kipi?
Yeah. Kuanzia hata video inavyoanza lazima itoke logo ya kundi, ya lazima ianze logo ya The Amazing, yani ndio ujue hiyo ni project ya group, au sio? Na hata namna ambavyo tutaitangaza au tutasema kwa watu, tunasema kabisa ni project ya kundi, au sio? Yeah, kwa sababu kuna makundi mengi tunaona pia hata wasanii wenyewe wanashirikiana wenyewe kwa wenyewe.
Kwa hapo utofauti ni kwamba itakuwa ina maslahi sana kwa Bella, hii ngoma itakuwa na maslahi zaidi kwako.
Kwa sababu hata mimi ninapo win na yeye ana win, au sio? Kwa hiyo ni hiyo mambo ya maslahi, si ni mipango ya nyinyi mlivyopanga tu, namna ambavyo mnavyofanikiwa na mmepangaje kwenye kila engo, kwamba iwe solo iwe group. Hiyo ni mipango tu ya ndani ya kampuni.
Okay.
Yeah.
Abela naye tumtegemea atakuja na kazi yake binafsi.
Yeah, Abela Music pia anakuja kwa sababu unajua kitu kimoja kwamba Abela ni msanii ambaye amekuja Bongo na ameanza kufanya Bongo Fleva na nini, hana fan base kiasi hicho. Alikuwa bado anajitahidi kujiaminisha kwa Watanzania ambao wana support muziki mzuri na nini, na hata uwezo wa kuongea Kiswahili vizuri bado anazidi kujifunza. Kwa hata kuna nyimbo nyingine anatamani aimbe Kiswahili yote, lakini kuna maneno yanamshinda. Kwa hiyo bado anaendelea. Lakini solo project yake watu nahisi watu wanaweza kusema da noma sana. Hii ilikuwa tu kwamba ajaribu kuweka mizizi kidogo na watu waweke uaminifu kwake, Na kuona namna gani ana kipaji cha kuimba hata na sauti nzuri ambayo amejaliwa pia.
Okay.
Yeah.